Hata kuniambia kwamba mama, mwanao nasafiri, niombee dua mama, nikatafute nipate, hajaniambia.
Acha kutoa namba kwenye mitaa ya watu usiwajua.
Mimi nakwambia nyumbani hawezi kusema chochote, afurukuti bwana.
Maisha.
Nipe, usilie, jikaze, vumilia. Mama atakuwa sawa. Tupo kwa ajili ya kumpambania mama yako. Naomba ujikaze, usilie. Sawa Nipe. Pia unaweza ukampisha mama apumzike. Mwache mama apumzike. Jikaze. Vumilia Nipe. Nipe, jikaze, usilie. Mama atakuwa sawa.
Hodi. Kwa ndugu. Ndo hapa.
Kaka ndo hapa.
Wenyewe.
Karibuni. Karibuni.
Asante. Sasa hizi.
Salama.
Amos tumemkuta?
Nyie kina nani?
Ah. Usijali dada. Sisi ni marafiki zake na Amos, tuna shida naye.
Ah. Aha.
Huyo ndo Amos.
Ndo huyo.
Mambo vipi bro?
Oya. Oya. Sikia mwanangu. Usiniletee pigo hizo kabisa mtaani kwangu. Usiniletee pigo hizo mtaani kwangu kabisa mwanangu. Yaani sasa hivi umeamua kuja na jungu au sio mwanangu? Unalichukulia hivyo au sio? Oya! Oya! Oya!
Tupo kwa ajili ya kumpambania mama yako. Hivyo unahitaji uvumilie. Sawa? Pia unaweza ukampisha mama apumzike.
Oya babu.
Kaka sikilize basi. Hebu kuwa mpole. Tumekuja kwako wageni, inabidi kwanza uwasikilize kuja nacho, alafu ndio watolee hizo namba zako. Haujui nini kimetuleta. Sawa? Huyu mimi ni ndugu yangu. Nadhani mshakutana leo asubuhi, si mchana, na ashakwambia habari yake. Nimeona sio vyema kuja naye mimi hapa. Ituongee jambo hilo hilo, ila kwa umakini na kwa kuelewana zaidi mimi na wewe. Nakupa tofa moja. Na wewe ndio utakayechagua kati ya nyumba, gari au pesa, ili uachane na huyo binti.
Mimi sinunuliwi. Mimi sinunuliwi malume, nakwambia sinunuliwi. Na usinichukulie hivyo mwanangu. Oya bro, kwenye mapenzi mwanangu mimi naweka chochote. Naweka kila kitu. Oya mwanangu, potea. Potea na nyungu wako mwanangu. Oya. Oya. Muuni akipenda anapenda kweli kwenye mapenzi. Si unanielewa sijui? Oya mwanangu. Oya, oya. Tembea na nyungu wako. Oya, tembea na nyungu wako mwanangu, usinichukulie kama hivyo brother. Oya. Oya, babu. Oya. Oya. Potea mwanangu. Mtanipa lawama.
Ondoke.
Oya, asante wewe.
Basi.
Asante wewe. Oh, uya mabulu. Tembeeni wanangu. Asante wewe na wanangu. Oya, uya mabulu. Eh. Uya mabulu. Ngale ngale.
Nipe. Vipi mwanangu hali ya mama? Nauliza hali ya mama Nipe, anaendeleaje? Kwa sababu nitaka kuingia mwanangu umenizuia hapa mlangoni. Hali yake vipi?
Wewe umetumwa wewe mama wewe dokta. Tena leo hasira zangu sitaki nikumalizie.
Yamekuwa hayo. Hai, kosa langu mimi ni lipi? Kujua hali ya kivyele mwenzangu. Nauliza kosa langu mimi kwenda kujua hali ya kivyele mwenzangu.
Wana kuhusu nini? Dada yako wewe, shangazi yako au mjomba wako au mtoto wa bibi yako?
Wewe mambo unapenda kunifuatafuata kila siku. Mama yangu mimi yuko hospitali, unakuja hapa wewe itakuwa ndo mchawi mwenyewe wewe. Maana siku zote adui yako mtu wako wa karibu. Ndio wewe hapo. Ndio mama yangu mimi anapitia changamoto sana kuwa na wewe karibu. Leo unakuja hapa wewe kama nani?
Hivi unajielewa wewe? Hivi ujeuri utakufikisha wapi Nipe? Kumbuka mamako ni anaumwa. Leo hii tunazungumzia ni mzima. Haya, kesho na kesho kutwa Nipe yamemkuta ya kumkuta huyo mamako utamstiri peke yako.
Hivi huyu jamaa alikuta nani hasa? Yaani mtu unamfuata kwa ustaarabu, kwa heshima na taadhima, afu bado anakutolea namba kama vile. Yeye ni nani?
Umeona kaka? Yaani yule jamaa sijui anajiona nani pale mtaani kwao yani. Sijui ana shida gani. Anajiona mwamba. Yaani anajiona mfalme. Mimi si nilikwambia kaka. Mimi nilipoteza muda wangu nikaenda kuonana naye. Nikamwahidi kumpa hata pesa, alikataa. Sio muelewa. Sasa sijui tunafanyaje kaka kwenye swala hili.
Hivi anijua mimi vizuri ni nani? Mimi ndo Bon.
Hilo wewe unalitambua kwani? Kwamba kuna matatizo yanaweza akatokea lolote kubwa kuliko hata hivyo alivyolazwa hapo ndani. Leo hii nimekuja kumuona mkubwa mwenzangu nimjulie hali, unanitolea maneno ya kejeli.
Tena koma, hata mamangu akifa, we jeneza, wewe sanda. Jaribu nikuonyeshe. Na hivi nilivyovuruga akili humu kichwani moja sina mbili hazikai. Jaribu nikuzalilisha hapa mbele za watu. Wewe ndo kielele chako, miguu yako inakuwasha. Kwa nini usikae nyumbani ukatafuta kula? Maana hapo anahisi hata hujakula toka asubuhi unakuja kumwangalia mama yangu. Mama yangu anakuhusu nini? So unataka kunipiga? Jaribu nikufanye unachokitaka.
Sina nia ya kukupiga. Nimeona nimejishtukia nisikupige kwa sababu sijaumbwa kwa ajili ya kugombana na watu. Ila Nipe, dunia itakufundisha. Mimi ni sawa na mama yako.
Watu wengi wanapenda kuharibiana siku. Hivi watu hawana kazi ya kufanya hapa mjini. Jamani.
Nobody can stop me.
Ndio.
Hakuna mtu yeyote katika hii dunia anaweza kanizuia. Yeye anajikutana mpaka anaweza kunizuia mimi. Okay. Okay, sawa. Nisikilize. Dawa yake ipo jikoni. Na mimi ndo nitakayeipika hiyo dawa. Nitakaa jikoni kuanzia asubuhi mpaka jioni ili dawa yake iendelee kuiva.
Utafanyaje?
Cha kufanya cha kwanza, kuna plan A na plan B. Ikifeli plan A, plan B itafanya kazi. Nisikilize mimi my brother. Kila kitu kitakuwa sawa.
Nakutegemea sana brother. Na ndio maana hili swala nimeamua liwe mikononi mwako. Unisaidie tufanikishe hili swala. Nakutegemea sana sana sana.
Utampata tu mke wako na utamuoa.
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu.
Mama yangu. Pole.
Asante mwanangu kipenzi.
Na hichi kijua naamini hata maji ya kunywa hujanywa huko.
Kusema kweli jua linawaka, lakini utafanyaje? Ukubwa jalala.
Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Kusema ukweli mwanangu mgonjwa sijamuona. Nimefika pale odini nakaribia kuufungua mlango niingie, Nipe kanikatalia katu katu. Kasema hainihusu kuingia kumuona mama yake. Tena niishie hapo hapo. Kama kawaida yake mwanangu.
Hivi lakini mama, Nipe atakuja kubadilika lini? Mbona anakuwa na roho hiyo?
Yule binti sijui mwanangu ana shida gani. Yaani vitu ambavyo Ni vya hatari kwake, anavifanyia kama ni vya kawaida. Akumbuke yule ni mama yake anaumwa. Mimi pale sijaenda kwenye shughuli, nimeenda kumuona mgonjwa. Haya, leo hii mamake kapatwa na mabalaa, anahitaji kustiriwa. Yeye peke yake atamudu mama yake kweli?
Ona. Unajua ule mshikaji wako anachukulia hizi sana. Ila mimi sio mtu wa design hiyo kabisa. Wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyokuwa namba. Yaani anakuja mpaka mtaani kwangu, anajiongelesha. Yaani kiasi kwamba mimi mtoto mdogo. Mimi sitaki kuongea mambo mengi. Ila mwambie mimi ni mtu wa design gani. Kwa sababu kitakachokuja kufuata ni kifo. Sipendi kabisa mazoea na watoto wajinga wajinga. Na ule unene wake ule, nitakachokuja kumfanya, nitamuuza kama nyama za barabarani za malori. Hawezi kuja mpaka mtaani kwangu ananitolea namba kiasi kile, eti niachane na wewe kisa pesa. Pesa ni nini Mona? Pesa ni kitu gani? Unafahamu mimi na wewe tulipotoka mpaka hapa tulipo sasa. Tumepitia changamoto nyingi. Tumeishi maisha kibao tu ya ajabu, maisha ya hatari. Nishakaba, shaiba. Ni familia yangu ishanikataa. Sasa kama familia yangu mimi nikataa, yeye nani katika maisha haya? Nani? Mimi namchukulia kama mchezo wa vieta tu. Akipandisha kindege kikishuka kwenye moja baridi, takuja kumpoteza. Shaishi Natali, shaishi Jobegi na wanangu kibao tu akina Magolide, wakina Tisa Blantini. Mitaa kibao ananijua. Naweza nikamuulia Masaki, nikamzika Magomeni.
Ila Mungu aepushe mbali, isifikie hatua hiyo.
Ni sawa mamangu, lakini mimi naamini yote yatapita, kwa sababu hata tukifanya mitihani lazima majibu yanarudi, aidha umefaulu ama umefeli. Ila mimi naamini utafaulu mamangu.
Ila sio kwa mitihani nilokuwa nayo mimi mwanangu. Inafika mahali paka nataka hata kumkufuru Mungu. Kunambi wangu ana muda sasa sijamuona, sijui mwanangu yuko wapi, sijui yuko katika hali gani. Haya, leo hii tena mama yake Nipe ndo yuko pale anapambania maisha yake. Yatapita kweli haya mama?
Mimi naamini imani ndio kila kitu. Yote haya tumwachie Mwenyezi Mungu mama.
Sawa mwanangu, pia asante kwa kujali.
Sawa mamangu, twende kunywa maji.
Haya, asante mwanangu.
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu.
Sasa ushauri wangu tu, pengine unaweza kuonyesha love kwangu, lakini ukaona mpendo wa kigagula wako. Mimi I don't care. Kwanza nishapotezaga hisia za mapenzi, lakini wewe ndo ulinirudisha. Sasa angalia, nikija kupoteza tena upendo wangu kwako.
Baby, hebu achana naye huyo kabisa. Unafahamu kama mimi nakupenda sana. Alafu kingine, mimi sidhani pesa zake zinaweza kawa chochote kwangu. Natambua baby, hisia ndio kila kitu. Mimi sina hisia naye, nitaenda kufanya nini kwake? Mimi nakupenda wewe tu. Kwa hiyo achana na ule mshamba.
Kivipi Mona? Kivipi? Aliyakuwa dada zako, familia yako wote wanampenda, wanamuona yeye ndo kila kitu katika maisha yako. Sasa mimi nani? Kwa sababu sina pesa, au sio? Wananichukulia muoni tu. Sawa, mimi muoni lakini napenda. Muoni anapenda Mona. Au unaona mimi kama na waste time muda wangu kwa na wewe? Nishapoteza kila kitu. Nishapoteza washikaji, nishapoteza kila kitu katika maisha yangu kwa ajili yako. Au familia yako hawataki kukaa upande wangu.
No baby, hebu jali kuhusiana na mapenzi yangu mimi. Alafu achana na ndugu zangu.
Na pia mapenzi sio pesa. Mimi ninachoangalia ni upendo kutoka kwako tu. Siangalii pesa za ule mpumbavu. Na ndugu zangu mimi nitamalizana nao wale. Na huyo mpumbavu nitajua jinsi gani ya kumfanya. Naona ananiingilia sana kwenye anga zangu.
Mimi nikufikirie mara ngapi? Nikufikirie mara ngapi? Eh? Nimepoteza kila kitu. Nimepoteza kila kitu muona kwa ajili yako. Kitu gani ambacho hukijui? Nini huoni? Eh? Huoni kama sura yangu inaonyesha upendo kwako? Mwambie. Tena mwambie. Na mheshimu afu aheshimu heshima. Kwa sababu heshima haiji mara mbili.
Sawa baby, usijali kuhusu hilo, limeisha.
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema
Brother,
Ongea.
nimuone na roho ya huruma basi. Mimi mwenzako hapa nahisi njaa. Toka mmenikamata mpaka leo hamjaweza kunipatia kitu chochote kile. Alafu haya yote mnayofanya mnakosea, kwa sababu hata mfungwa akikamatwa jela anapewa chakula kwa wakati. Mimi ni binadamu mwenzenu,
Sikiliza nikwambie. Hapa sio jela, si unaelewa? Kule jela watu wanapewa misosi. Hapa mwanangu, hapa sio jela. Si unanielewa?
naelewa, lakini tambua mimi ni binadamu mwenzenu. Alafu kama mna chochote kitu ndani, hata mkate, hata kiporo cha ugali, wali, mimi naweza kula kwa sababu siwezi kubagua chakula. Na imani nisipokula siku ya leo, nahisi kama nitaweza nikafa, kwa sababu hali niliyokuwa nayo hapa sio nzuri kabisa kwangu.
Si unataka chakula wewe? Unataka misosi. Baridi. Ngoja nikakuchukulie msosi.
Oh, unataka chakula?
Si umesema unataka chakula wewe? Unataka misosi. Misotojo. Nikikupa utakula. Akula hiyo kitu hicho.
Kula.
Kula. Kula.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta.
Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia ipo siku yatakwisha. Maisha matatizo, changamoto, kila kukicha.